Familia ya Simon Warui mwenye umri wa miaka 26 inadai haki baada ya kifo chake tatanishi ndani ya seli za polisi huko Mombasa. Warui anadaiwa kutoweka Nairobi kabla ya jamaa zake kumfuatilia hadi kituo cha polisi huko Mombasa ambapo walikatazwa ruhusa ya kumwona. Warui alitangazwa kama amefariki baadaye huku polisi wakidai kuwa alikufa baada ya kupanda ukuta na kuanguka. Uchunguzi wa maiti ulibaini upungufu wa oksijeni, mvunjiko shingoni na weusi kwenye ncha za vidole. Vikundi vya wanaharakati vimeonyesha utofauti katika taarifa za polisi na kuhusiana hali hii na kifo iwe chingine na hivi karibuni na kukinzana ile ripoti iliyotolewa na polisi.
Want to know what happened to Simon so that we can get a closure to this. If you're able to get answers from whoever was involved, then we can seek justice for Simon.
Wakati tulifika tulienda pale Central Mombasa Police na tukasema tunataka one of my brother ambaye alikuwa amepotea na amepatikana hapa, na tukasikia amepelekwa huko polisi. Tuliambiwa kwamba hiyo usiku hatuwezi muona, kwanza tuende tupumzike, asubuhi tumuone. Asubuhi tukatoka tukaenda pale Central. After hapo tukapelekwa kwa DCI tukiwa na dhake.
Mortem imefanywa na imeonyesha kwamba amekufa as a result of lack of oxygen, lakini kuna several fractures ambazo zimeonekana kwenye mwili. Kuna fracture kwenye shingo.
Was the intention of this police to tell the family that wakuje kesho. Kesho walikuwa walete chakula nani ya kule. We are yet to identify the wall, how the wall of Central Police Station look like. Is it a wall? How high or tall it is that mtu akijaribu kupanda mtu anakufa? What is the status of the wall? And also, where was the police manning the station when this guy alijaribu kupanda wall? Walikuwa wapi?